It's quite high.
Na mtazamaji, sasa tupate taarifa ambayo iliandaliwa awali na mwenzangu Tobias Chanji ambaye tayari amewasili katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, ikiwa eneo bunge hilo ni mojawapo ya maeneo zaidi ya 20 ambayo yanatarajia chaguzi ndogo hapo kesho tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Eneo la Magarini likiwa lina jumla ya wagombea 10 ambao wana kwenye kinyang'anyiro hicho cha ubunge katika eneo la Magarini. Tusikilize taarifa hiyo ya hapo awali.
Naam, tupo katika chuo cha kiufundi cha Mapimo eneo la Gongoni katika eneo bunge la Magarini ambapo zoezi la kuchukua vifaa vya upigaji kura tu vinaendelea kwa sasa. Kumbuka kuwa shughuli ya kupiga kura itakuwa inafanyika hiyo kesho. Eneo bunge la Magarini ni eneo bunge ambalo lina zaidi ya vituo 193 na wapigaji kura 80,128. Ni eneo bunge ambalo lina wadi 6 na vilevile wale ambao watakuwa wanatoana kivumbi katika shughuli hii ya kesho watakuwa ni waniaji 10, na kuna tu wadau kadha wa kadha kuanzia wa kupeana usalama na vilevile maafisa kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC ambao wako hapa kuhakikisha kuwa shughuli nzima inaendelea katika mwendo wa shwari kabisa. Kumbuka pia kuna wale wanaharakati wa kutetea haki za binadamu ambao vilevile wamefika katika maeneo haya kutaka kujua tu shughuli hii inaendelea vipi. Na kwa sasa nitakuwa najiunga na mkurugenzi mkuu wa shirika la Huria kutuelezea tu kwa nini yupo hapa na shughuli kufikia sasa unaionaje?
Asante Tobias. Kwa jina ni Yusuf Lule, nafanya kazi na shirika la Huria na tumekuja hapa siku hii ya leo ili kujaribu kuangazia kufanya ukaguzi ya jinsi ilivyo katika kufikia sasa nafikiri hali iko shwari. Of course kumekuwa na pocket za incidences za violence hapo nyuma kidogo, baina ya parties waliraruliana mashati hapa na pale. Of course we have also witnessed cases za online hate baina ya zile parties tofauti tofauti na candidates, but so far kufikia sasa nafikiri hali iko shwari. Tumeweza pia kukutana na commissioner mmoja wa IEBC ambao yupo hapa na kama ulivyoona pia kuna wale officials wa IEBC ambao wanafaa kuwa deployed in the next maybe one hour, half an hour, wataanza kwenda katika vituo mbalimbali. So kufikia sasa hakuna lolote ambalo labda ni la kushtua ama la kualarm. Hatua zote nafikiri zimewekwa katika hali ambayo ni shwari na tunatumai kwamba tutakuwa na uchaguzi mdogo ambao ni wa amani. No.
Swala ambalo limekuwa tete sana ni wakati wa kampeni kuhusiana na maafisa wa serikali ambao wamekuwa wanajihusisha na kampeni. Labda ni mojawapo ya masuala ambayo pia mmekuwa mkiyachunguza na kuna akili.
Hilo ni swala ambalo halijaanza katika uchaguzi huu mdogo. Nafikiri ni swala ambalo limekuwepo hata huo wakati wa nyuma kidogo, maanake tuliona pia viongozi na mawaziri na viongozi wa serikali tofauti tofauti wanajihusisha wazi wazi katika kampeni za kisiasa, ambayo hiyo ni jambo ambalo sio sawa, na kunazo court orders ambazo zishapeanwa kupinga jambo kama hilo. So ni jambo la kuhuzunisha, jambo la kusikitisha kwamba mambo kama hayo bado yanaendelea, ikiwa tuna sheria ambazo zimewekwa na sheria ambazo ni thabiti kuhakikisha mambo kama haya yasifanyike. So jukumu kubwa sasa hivi ni kwa IEBC yenyewe na bila shaka pia na katika zile taasisi zingine za serikali kama vile NCIC kuhakikisha kwamba ina enforce zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa.
Mmejiandaa vipi kuhakikisha kuwa uchaguzi huu ni wa huru na haki kuanzia leo hadi tamati ya shughuli nzima?
Sisi tumeweza mwanzo kutrain observers. Tuko na observers 30 ambao tumeweza kuwa spread katika zile ward zote muhimu, na tuko hapa mpaka tarehe 28 kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama, na tutaweza pia kuhakikisha kwamba wale observers wetu wamekaa katika vile vituo ambavyo tumeweza kuwa distribute kuanzia asubuhi mapema mpaka jioni, na of course pia tutakuwa katika tallying center hii ambayo iko hapa nyuma yetu na kuhakikisha kwamba tunafuatilizia pia mambo ambayo yanatokezea ama yanaendelea katika mitandao ya kijamii, maanake kule katika mitandao ya kijamii ndio kuna fitna na kuna a lot of incitement ambayo inaendelea.
Na pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba si wote ambao watakuwa katika polling stations peke yake, lakini kuna wengine watakuwa wanafanya ile roving observation kwenda katika polling station tofauti tofauti na kuangalia ni mambo gani yanatokezea, kwa mfano kama bribery na cases za ufisadi ambazo mara nyingi huwa zinatokezea katika vile vituo vya upigaji kura.
Nashukuru sana kwa muda wako na kila laheri. Naam, amekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Huria Yusuf Lule akigusia tu kuhusiana na uchunguzi ambao wanaendelea kufanya kuhakikisha kuwa zoezi hili limekuwa lenye huru na haki. Kwako studio.
Na mtazamaji, kama nilivyokueleza, kuanzia kesho asubuhi mapema tutakuwa tumeanza kufuatilia shughuli nzima ya chaguzi ndogo ambazo zinaendelea kote nchini kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya wadi na maeneo bunge vile vile. Tutakuwa tunaangazia shughuli hiyo kuanzia mwanzo hadi tamati na tutakuwa tunakujuza moja kwa moja kwenye runinga yetu ya KTN. Lakini kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN kwa jumla, na nakusihi uungane nami tena mwendo wa saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi baadaye inshallah, kwa heri.